Tulieni ni wapange. Hii ni garaji yenu, hakuna pale mnaenda. William ndiye alijenga hizi
kabisa.
Kuna mtu atakuja kubomoa hapa.
Nataka kuambia wana Lang'ata, mko kwa shida na bado mtakuwa kwa shida until 2027. Jalasa aliwaahidi wana Lang'ata, wale wana garage, wale watu jua kali.
Sisi kama watu wa jua kali wa reli, Jalango alikuja hapa akatudanganya ya kwamba atatetea uwanja yetu yenye tunafanyia kazi, lakini finally tukatolewa.
Ya kwamba ile shamba yao ama mahali wanafanya garage haitachukuliwa. Saa hii imeenda, amenyamaza. Niliambia watu wa Lang'ata, mlichagua cartel na ndio hiyo anawakula.
Abbas kwa bahati mzuri ametembea na akatupea uwanja ingine ya kufanyia kazi. Saa hii tunapoongea inaendelea kutengenezwa.
Ona, 2027 hii hiyo mahali ambayo wana garage wako, mahali wa watu jua kali. Korir amekuwa mbunge miaka 5, Korir hajauza. Kwa sababu gani? Ni mzaliwa ya Lang'ata. Korir hajauza chini ya Jubilee. Tumekuwa na Olum, hakuuza, mbunge 2013 akichaguliwa na ODM. Tumekuwa na Raila Odinga akiunganisha Kibera na Lang'ata, Raila kuuza. Why Jalas ndiye anauza?
Pesa yenye William ndiye aliweka hapa. Na hata kama ni railway, si railway inapita huko?
Yes, kabisa.
Hapa kuna railway inajengwa pale.
Nataka kuambia Lang'ata ya kwamba yule mtu ambaye atakuombea na basi, kama unataka kukubadilika. Juzi basi imefunga, shule imefunguliwa. MCA Abbas Khalif anapeana milioni 5 cash. Jamaa ya PR bado amejificha. CDF ako nayo bado amejificha na anangoja kupiga naye content. Nataka kuambia wana Lang'ata, yule mtu ambaye atasaidia kuondoa, kurudisha shamba yenu, na yule mtu ambaye ata negotiate on behalf kwa hiyo shamba ya wana garage, hiyo shamba ya wanajua kali, ni Khalif Abbas.
Mimi nashukuru Bwana Abbas, tunataka kiongozi thabiti mwenye anatetea maslahi ya wananchi wote. Nakushukuru sana Mheshimiwa Abbas, endelea hivyo hivyo. Thank you.
Jalas ni mwana PR, arudi kwa Radio Kiss 100, ama arudi kwa Radio Maisha, ama arudi kwa Milele, ama aingie kwa KC, inaitwa hii Channel 1.
K24.
K24. Enda Ramogi.
Guy, anyway.
So nataka kuambia wana Lang'ata, yule kiongozi bado wasaidia ni Khalif Abbas. Huyu jamaa content huyu, huyu Jalas. Saa hii ni wiki 2 hajatoa bursary. MCA, MCA anapata pesa milioni 5 kupeana watu kazi. Yeye bado amejificha na content. Anakuambia Jalas, Raila Odinga yuko. Na hata kama mama ndiye alikupea ticket, Mama Ida, raundi anakupea, unaenda kuwashika na jiko.
Jalango anaenda nyumbani. Hapo Lang'ata wameshapata kijana mdogo anaitwa Abbas. Fanya kazi. Saa hii hatutaki ukabila. Ule mtu anafanya kazi apigiwe tu kura. Ule mtu anasaidia vijana apigiwe tu kura. Ule mtu anasaidia wazee apigiwe tu kura. Hakuna mambo ya ukabila. Tukipigia Babu kama gavana, tunapigia Abbas kama MP Lang'ata. Na nikimalizia, Mr. Speaker, nasema hivi, Mr. Speaker, kwa hii bunge tukuwe na respect. Hii mambo ya kutusi leaders ni mbaya sana. Hata mimi najua siwezi pigia Sakaja kura, lakini siwezi kuja hapa kutusi Sakaja personal. Unaona? Mimi ni kiongozi. Umesikia hapo? Siwezi kuja hapa kutusi Ruto personal. Najua Ruto ni president. Nasikia? Piga mtu kulingana na sera. Lakini kama unalia, utalia milele na milele. Na Babu ndiye atakuwa gavana.
Jalango is going home.
Yeah, iwe wacha.
Jalango is going home. He can take this recording and keep it somewhere and then wait to compare what I'm saying versus the returning officer's report in 2027. It will be 9th of August 2027. Saa 1 usiku. Naweka side by side. Jalango, Felix, Abbas ndani. Deal done.
Why? How?
Very easy, just like that.
Why
Jalango has, in my view, he's lost touch with the people, largely.
Plus, Abbas is very calculative and is more exciting than Jalango. Ile celebrity rush yenye wazee walikuwa nayo ya Jalango imedie. Is no longer a big celebrity that we used to say, "Ah, watch out, our guy." Then his dalliance with Ruto, there is a team that has not forgiven him. Especially the original. Unaona watu wa kwanza walienda kwa Ruto. Hawajasamehewa.
But what Jalango did is what Baba did. It's just that he was like a month or 2 months before Baba.
No, Baba is different. Baba is different. You can't compare, bro. Even Jalango knows you can't compare.
No, but I'm saying when
In fact, Jalango, he explains very funnily. Sijui nilipigiwa simu na Ruto tukaenda State House nikakutana na hao wase wengine walikuwa wamekaa hapo. I mean, you can tell that to a kindergarten child. They can believe you. Jalango is going home. Let's not believe about it. He's going home. Nairobi elects you not twice, once. Jalango, you're going home. 2027.
There are some leaders who've been elected a couple of times, Babu being one of them.
Like Anthony Oluoch in Mathare. That's true.
Babu also has been there a couple of times.
But Babu is phenomenal. Babu is not Jalango. Jalango is going home.
Oh, wow.
And if he makes it in 2027, I'll accept that I was wrong.
Kwa wale viongozi ambao wanazoea kutumia watu wana Jacaranda sana sana, nataka kuwa clear. Na hii nataka iende Jalas. Jalas hakuna tena utakulia mwana Jacaranda, sahau. Sahau kabisa Jalas. MP for Lang'ata. Hautatumia wana Jacaranda kama mpira ya kondomi. Uwezi. Hiyo tumekataa. Uwezi kututumia tena kama wana Jacaranda Jalas, mbunge wa Lang'ata. Tumekujua, tumekuidentify, tumekutambua namna unakulia wabunge wa Jaluo, hautakulia bunge ya Jacaranda. We have our voice. Kama tunataka kitu kwa Governor Sakaja, tutaendea kwa Sakaja. Kama tunataka kitu kwa Mheshimiwa Excellency Rais William Ruto, tutaendea Mheshimiwa Ruto. So saa hii mambo kukaa kwa kona fulani ati Jacaranda hajawahi tuma Jalas. We know you very well. Wacha kututumia. Wacha kukaa kwa kona fulani, unachukua clip ya wanajacaranda unatumia Ruto, unatumiwa pesa then unakaa kwa kona fulani. Sasa uchukui simu ya wanajacaranda. Sisi wajinga. Na nataka kuambia wanajacaranda, the next MP wa Lang'ata ni Mheshimiwa Khalif Abbas. Wacha kuchagua mtu ambaye ni cartel, mkora. Hatu kuchagua mtu akuwe mkora. 3 years amekuwa mjanja. Pesa ya ubunge wa Jaluo anakuya anachukua every Friday, anakula naye muziki. Bwana chagua kama ni comedy kuwa comedy. Kama ni mbunge behave kama mbunge. Sasa kuna mtu atabebea wanajacaranda jinga. Hii hakuna. Jalas, mambo yako na Jacaranda tumekata null and void. Tunajua Ruto, tumejua governor Nairobi, tumejua Babu, tumejua mawaziri wa Nairobi. Kama tunataka tunawaendea moja kwa moja. Deal ya Jalas hakuna Jacaranda. Jalas, mambo yako na Jacaranda wacha kabisa. Mambo ya 20,000 tumia wale watoto ambao wanarandana kwa street, wape hiyo 20,000. Hatutaki 20,000 yako. So mambo yako na Lang'ata jipanga. Siasa usichague kabila yako. The reason why Mjaluo na Mluhya anateseka kwa sababu tunawekwa kwa kona mtu wetu. Unachagua mtu wako, akishaingia bibi wa pili. Ukirudisha tena mara pili watatu. Mpango wa kando tano. Kazi yao ni kurandana kwa Airbnb na chopa. Hiyo ndio unafanya. But maendeleo haiko. Airbnb tunawapata wabunge wa Jaluo na Waluhya. Bana, na hii nataka kuambia His Excellency William Ruto, iwapo uko na ndoto ya kurudia kutafuta kura, kata ndoa yako na wabunge wa Jaluo na wabunge wa Luhya. Rudi kwa ground tukuambie shida yetu. Na wewe pia ukikuwa na hiyo kiwango yao, my friend, mbunge akienda Ruto anamfuata. Sasa hii tumejanjaruka, tunataka accountability. Siwezi kuwa Nairobi nakosa dawa kwa sababu MCA amejuana na governor, governor amejuana na mheshimiwa rais, waziri amejuana na rais. So 2027 ni itakuwa lesson kwa wabunge wa Jaluo na Waluhya. Itakuwa lesson. Hatuwezi tumika ati una negotiate kwa nani? Nani alituma Jalas kwa?
Lang'ata itakuwa mimi hizi zingine tatu sijui ni nani, lakini niko sure ya kwamba Lang'ata MP incoming ni Abbas Khalif.
Lang'ata.
Sinakwambia shehe.
After how many?
The incoming MP of Lang'ata is Abbas Khalif.
After how long?
Unapatiwa point ambao saini MCA.
MCA.
In the next 2 years, 2027. Tuko nyuma ya Abbas Khalif. Unless Abbas Khalif aseme ya kwamba yeye hataki hiyo kiti. Tutasema sawa. But we are supporting Abbas Khalif.
Khalif.
Na ni peupe mchana. Na tunaisema bila kublink macho yetu.
Costa.